Wanadhani ukatili ni vipigo, kujeruhi, kutesa au kuua. Na haya jamani, lazima tukubaliane. Wanaume wenyewe wengine ndio sisi. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Mbona mwitikii? Mnajua jambo linakuja kubwa. Mpaka leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunazungumzia masuala ya kupiga, kuua, kumchoma mtu kisu, simfanye. Mambo yanatoka wapi yale? Hivi kweli jamani, unampenda mtu, ulimfuata kwao, ukaenda ukagaragara na magoti ukapiga, ukabeba mzigo, ukaja nyumbani, umefika naye nyumbani, unaanza kumpiga, kumchoma visu, sijui nini. Mambo gani haya? Kama imekuwa noma, simrudishe kwao. Ni kosa la jinai kumpiga mtu na kutumia silaha. Ukikutana na nguvu ya polisi huko, shauri yenu. Na wenyewe mmeona onyesho la polisi, wakina mama wenyewe wako vipi, tutapambana nao huko huko. Lakini kuna aina kuu nne za ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili wa kimwili ambao ndio ukokoma, tunaujua wote. Kuna ukatili wa kiuchumi, unamnyima mtu stahili yake, ama kazini, ama ofisini, ama nyumbani, unamnyima uwezo wake wa kiuchumi kuutumia kikamilifu. Kuna ukatili wa kingono, nadhani katika zote inawezekana huu ndio ukatili mbaya sisi. Alafu kuna ukatili wa kisaikolojia. Mtu umekaa, unakaa naye, unamuumiza bila kumpiga, lakini unamtesa. Sasa tunatoa wito kwa wananchi wote na asasi za kiraia. Kuna asasi chungu nzima ziko hapa zake kuendelea kuhamasisha knowledge ya kwamba iko mifumo minne. Anapokaa mtu, anapojiona anaishi kwenye jamii ambayo anapata ukatili wa aina hii, kuna dawati ambalo lipo katika kusimamia mambo yote haya, na katika dawati hilo pia linashirikisha jeshi la polisi, lakini pia watu wa ustawi wa jamii. Lakini kuna jambo moja ambalo lazima pia niliseme, ambalo halipendi kusema. Ndugu zangu wakina mama, na nyinyi siku hizi mmekuwa wenye kulipiza ukatili. Katili hizi za namna nne siku hizi hazifanyiki kwa upande mmoja, hata upande wa pili wakina mama siku hizi mnafanya ukatili na kesi zinazidi kuongezeka. Sasa mimi nataka nitumie fursa hii ya tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya kina mama duniani, kuwaomba msio wenye kulipizia ukatili ule. Na hii ni elimu muhimu sana ya aina za ukatili na kwamba ukatili unaweza ukawa wa pande zote. Kwa hiyo nawaomba katika mfumo wa kukuza jamii ambayo ina maelewano, ambayo tunakuza vizazi ambavyo vinakuja kwa vizazi bora, vizazi vyenye mapenzi, tutambue kwamba ukatili ndani ya nyumba ndio unatengeneza ukatili kwenye ngazi ya jamii. Na kwenye ngazi ya mkoa wa Mwanza, taasisi zote zinazojihusisha na kupambana na matukio haya yajue kwamba yatapata ushirikiano wa serikali ya mkoa kwa nguvu zetu zote.